Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Bakers Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, wapenzi watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tena tunawakaribisha katika mfululizo wa vipindi vyetu vya Africa TV, vipindi mbalimbali ambavyo vinakujia kupitia Africa TV. Na muda huu ni wakati wa kipindi chako miongoni mwa vipindi vyako bora kabisa, kipindi ambacho hukupa nafasi wewe mtazamaji wa Africa TV kushiriki moja kwa moja kwa kutupigia simu kuuliza swali lako ili kuweza kupata jibu au ushauri katika kutokana na swali lako. Ni kipindi ambacho kinakujia siku za kama leo Jumatano, lakini vile vile siku za Jumamosi na hivyo hivyo siku za Jumapili, kila wiki siku hizo tatu kuanzia saa 3 za usiku hadi pale inapotimu saa 4 kamili. Utaratibu wetu tunaanza kwa kutumia dakika kadhaa, muda wetu ni saa 1 kwa ajili ya kupokea maswala yenu, na mtatupigia kupitia nambari ambazo zinatokeza kwenye runinga zenu hapo. Nambari hizo utatupigia moja kwa moja, na wale ambao hasa wako nje ya Tanzania, kwa sababu namba tunayotumia ni ya Tanzania, anaweza vile vile kutumia njia ya WhatsApp. Na vile vile tunapatikana katika mitandao ya kijamii. Tumetembelea ukurasa wetu wa Facebook na vile vile YouTube kupitia Africa TV. Inshallah. Kuanzia wakati huu tunaanza kupokea simu. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Mariam kutoka Mwanza.
Mariam kutoka Mwanza. Karibu ukhti Mariam.
Anashukuru. Daktari, mimi nina maswali mawili.
La kwanza
La kwanza nauliza, endapo mke anaishi na mume
ndio.
na huyo mume akawa anamtamkia mke mara kwa mara kwamba nimechoka kuishi na wewe. Je, hayo maneno yanafaa kuwa ni mojawapo ya maneno ya talaka? Na kama sio hivyo, basi naomba kujulishwa maneno ya talaka yanakuwa yako vipi?
Aha, la kwanza.
Alafu swali la
Ndio.
pili
Ndio.
linahusiana na mtoto. Je, ni kweli kwamba mtoto mchanga unapomwachisha kunyonya, kama atakuwa na labda na mwaka mmoja labda na miezi 6 ukamwachisha kunyonya, je, ni kweli kuwa akishakuwa mkubwa unatakiwa kumnunulia vitu vya thamani au kumlipa pesa, yaani kufidia kile kiasi ambacho cha miezi kadhaa ambayo hakunyonya?
Aha. Tumekupata. Una swali lingine?
Ndio. Hapana, ni hayo hayo.
Asante. Karibu tena kuwa nasi, baki nasi upate jibu la maswali yako insha Allah subhanahu wa ta'ala.
Ni Mariam huyo kutoka Ukhti Mariam kutoka Mwanza, ni nchini Tanzania, na masuala yake mawili ambayo ameyaulizia kwa siku hii ya leo.
Nashukuru.
Kipindi chetu ni Uliza Ujibiwe, kipindi ambacho kinakupa wewe nafasi ya kuweza kushiriki moja kwa moja, kupiga simu na kuuliza swali lako. Unapopiga simu tunasisitiza tu ujaribu au kuwa mbali na TV yako. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Rafiki Kangunda kutoka Tanga Kipindi.
Nani? Unaona alikuwa kwa vizuri, ametoweka. Atajaribu tena. Jaribu tena ndugu yetu kuweza kutupigia. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Zungumza kupitia langu la Juma Haji kutoka Zanzibar.
Juma Ali.
Juma Haji kutoka Zanzibar.
Naam, Juma Haji kutoka Zanzibar. Zanzibar.
Aha.
Poleni sana watu wa Zanzibar.
Tunashukuru, asante, jazakallahu khair. Bwana, swali langu ninalo swali langu nataka kuuliza hivi.
Karibu. Ndio.
Pale unapochukua maiti ukampeleka makaburini,
Naam.
unanisikia?
Ndio tunakusikia Juma Haji.
Unapochukua maiti kutoka msikitini kumpeleka maiti makaburini, mkafika mkasema, je, pale mnatakiwa mnyamaze kimya au mseme zikrullah, wengine hivi tofauti tofauti, kila mmoja anasema lake.
Naam.
Hiyo nataka ufafanuzi wa swala hili.
Aha.
Unafahamu?
Naam. Una swali lingine?
Ni hilo tu sasa hivi.
Asante, asante. Karibu tena Juma, na baki nasi inshallah utapata majibu yako inshallah.
Haya. Asante. Asante, asante, jazakallahu khair. Asante.
Na ni ndugu yetu huyo Juma kutoka Zanzibar na swali lake moja. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, habari yako?
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Mohamed Abdullahi kutoka Kenya.
Na Muhammad Abdullah kutoka Kenya. Karibu Muhammad.
Nashukuru. Sheikh, nilikuwa na swali.
Naam.
Swali langu ni kwamba inasemekana kwamba ukichukua udhu,
Ndio.
umechukua udhu, umetawadha, umechukua udhu, umeswali sala ya adhuhuri, unasubiri sala alasiri.
Ndio.
Sasa umelala kifudifudi.
Ndio.
Ukilala kifudifudi, udhu wako inatenguka ama bado utakuwa na udhu?
Kulala huku kulala usingizi au kujinyosha tu?
Ndio. Niko macho kabisa, sijalala usingizi, niko macho tu, nimeswali sala adhuhuri alafu nimelala kifudifudi, nilitaka niswali tena sala alasiri. Sasa udhu imetenguka ma?
Asante, tumekupata Muhammad Abdullah. Una swali lingine?
Sasa nina swali nyingine.
Naam.
Yani swali langu ya pili,
Ndio.
kwa mfano yani uko na janaba,
Naam.
ulitaka kujiogea janaba, umeingia chooni na umechukua ile ya 5 liter, ile dumu ya 5 liter.
Ndio.
Ulivyochukua ile dumu ya 5 liter ukaingia chooni ukajimwagia ile maji,
Ndio.
alafu ile maji ambao ya umeogea ikabaki kidogo ukatoka nao nje. Je, hiyo maji ambao imebaki kidogo unaweza ukachukulia udhu? Unaweza ukatawadha?
Aha. Tumekupata. Una swali lingine?
Ni hayo mawili, tunashukuru Sheikh.
Asante Muhammad, bakia nasi utapata jibu inshallah.
Inshallah.
Na ni Muhammad Abdullah huyo kutoka nchini Kenya na maswali yake mawili hayo ambayo ameyaulizia kwa siku hii ya leo. Nambari zetu kama ambavyo unaziona kupitia runinga yako, tupigie au vile vile tupigie kwa WhatsApp. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo naona ametoweka.
Ametoweka. Jaribu tena, simu zinakuwa ni nyingi, kwa hiyo zinapoingiliana wakati mwingine husababisha kukatika kwa simu. Kwa hiyo usione tabu, umejaribu mara moja ukupata, umejaribu mara nyingine imekatika, unaweza kurudia tena kujaribu na ikawa bahati yako ni mzuri ukatupata kuweza kutusikiliza. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, nambari zetu tumesema ni unazoziona kupitia runinga yako. Unapoona kupitia runinga yako tupigie kupitia nambari hizo. Unaweza kutupigia kwa simu moja kwa moja au vile vile kutupigia kupitia WhatsApp. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaikum.
Wa alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh. Punguza sauti ya TV tuweze kusikilizana tafadhali. Huyu ametoweka. Huyu ametoweka. Muda wetu ni mchache, saa moja ni ndogo sana kwa kuhudumikia wale wote ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili. Tunaelewa kwamba tunawafikia asilimia kubwa ya nchi ambazo zinazungumza lugha ya Kiswahili. Nchi ambazo zinazungumza lugha ya Kiswahili kwa asilimia kubwa zinatusikiliza, zinatutazama kupitia Africa TV2, bali na hata wale walioko nje ya nchi hizo, bara Ulaya, bara Uropa. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Tunasema bara Ulaya, lakini vile vile Asia na vile vile Afrika Magharibi na kwengineko ulimwenguni huwa wanafuatilia vipindi vyetu, kila ambao wanazungumza Kiswahili, bali hata ambao hawazungumzi lugha ya Kiswahili wanajaribu kufuatilia. Tunapata taarifa kufuatilia, na baadhi pengine wanapata baadhi ya maneno kwa kupitia vipindi vyetu. Kwa hiyo nitupigie simu kupitia nambari zetu hizo ambazo zinatokeza. Unapopiga simu jaribu kuhakikisha kwamba sauti ya TV yako inakuwa iko chini sana au lazima kabisa. Baada ya kumaliza kupiga simu, basi utarudi kuendelea kunyanyua sauti ya TV yako ili kuweza kutupata kwa uzuri zaidi, kutusikiliza kwa uzuri zaidi. Tunachokusudia tunaposema kwamba upunguze sauti, kwa sababu sauti yako inapokuwa ni ya juu, unapopiga simu inarudi tena kwetu. Salamu mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza Maisara kutoka Mwanza.
Nani?
Maisara kutoka Mwanza.
Maisara kutoka Mwanza. Karibu Maisara.
Asante, nilikuwa nataka kujua tafsiri ya jina la Ashfat.
Maisara, mimi nilisema kwamba sitofasiri majina, sitofasiri majina.
Eh. Ah.
Niliomba hili swala kufasiri majina nisamehewe, Maisara.
Ah.
Kwa hiyo naomba radhi kufasiri majina inshallah.
Sawa. Sawa.
Hili upande wangu mimi niliomba radhi kufasiri majina, niliomba radhi kufasiri majina kwenye kipindi chetu hichi cha Uliza Ujibiwe. Kama wenzangu wataweza kufasiri, basi ni nafasi kutumia fursa hiyo, lakini mimi binafsi nilisema kwamba majina sito tafsiri majina ambayo wameitwa watu, majina ambayo wameitwa watu basi sito fasiri. Hili niliomba radhi huko nyuma kupitia kipindi chetu hichi hichi cha Uliza Ujibiwe. Tupigie kupitia nambari hizo ambazo unaziona kupitia runinga yako. Tupigie nasi tutapokea ili kuorodhesha swali lako, kulinakili swali lako na hatimaye tuweze kuja kuyajibu maswala yenu kiujumla. Tulikuwa na ndugu yetu Muhammad Abdullah kutoka Kenya ambaye alikuwa na maswala yake mawili. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum. Mtazamaji, salamu alaykum. Mtazamaji, salamu alaykum. Huyu naona amepiga lakini hakuwa tayari, huyu alikuwa hakuwa tayari, amepiga na baadaye akashughulika na mengine na watoto wakawa wameanza kuchezea simu. Unapopiga tuelewe kwamba kuna wengi ambao wanatafuta fursa hiyo ya kuweza kupiga simu kuuliza maswala yao. Kwa hiyo tusiwe tunajaribu kupiga simu, lakini tunapopiga tuwe na umakini Ili tuweze kuuliza lile ambalo linatutatiza na hatimaye tuweze kupata jibu. Kipindi chako cha Uliza Ujibiwe ni mfululizo wa vipindi vingi bora vinavyokujia kupitia Africa TV. Na kipindi hichi kimeonelea, Africa TV imeonelea kwamba ikupe nafasi wewe mtazamaji kushiriki moja kwa moja. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum.
200 na
Mtazamaji, salamu alaykum.
200 na 100. Kwa hiyo mwaka mimi kuna shilingi 700.
Mtazamaji, salamu alaykum. Mtazamaji, salamu alaykum. Naona huyu naye vile vile ametoweka. Ni Uliza Ujibiwe ambayo inakujia kupitia Africa TV2. Africa TV2 ambayo inakujia na kipindi chake hicho cha Uliza Ujibiwe siku za Jumatano, Jumamosi na vile vile Jumapili kuanzia wakati wa saa 3 za usiku na mpaka pale inapotimu saa 4 kamili za usiku. Ni kipindi hicho ambacho au muda huu ambao hutumika kupokea maswala yako na vile vile kuyapatia majibu moja kwa moja kupitia kipindi chako hichi cha Uliza Ujibiwe. Kipindi chako cha Uliza Ujibiwe. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Saleh hapa kutoka Zanzibar.
Naam, Sare kutoka Zanzibar, karibu.
Haya, sawa, naomba kuuliza swala langu. Kwa nini mnaruhusu wanawake kupiga simu na sio kutuma message?
Kwa nini tunaruhusu
Hilo ndo swala langu, naomba kuuliza.
na
Wanawake kupiga simu na sio kutuma ujumbe.
sasa hili ulikuwa tuulize au tukuulize wewe, kwa nini unataka watumie ujumbe na wasipige simu?
Mimi ndo nimeuliza hivyo.
Sasa hizi haya tumekupata.
Haya, sawa, shukran. Shukran.
Naam, ni Saleh huyu kutoka Zanzibar anauliza swali lake, kwa nini tunaruhusu wanawake kupiga simu na sio kutuma message. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji,
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Aisha kutoka Dodoma.
Naam, ukhti Aisha kutoka Dodoma, karibu.
Asante, nilikuwa nauliza, naomba kuuliza swali.
Naam.
Asante,
Aisha, punguza sauti ya TV tafadhali.
nilikuwa nauliza eti mtu kwamba akiwa na matatizo ya kishaitani labda ana majini,
Akiwa na matatizo ya kishetani,
eti anaruhusiwa kuchinja mbuzi?
mtu akiwa na matatizo ya kishetani anaruhusiwa kuchinja mbuzi, sio?
Akaambiwa akachinja mbuzi hiyo wakala Waislamu ni sahihi wa Kiislamu?
Kuchinja kwa ajili ya huyo shetani, sio?
Ndio.
Aisha, Aisha,
Ndio.
huyo mbuzi anachinja kwa ajili ya kujikurubisha kwa wao mashetani.
Akachinja mbuzi ili hao Waislamu wale ni sahihi, inaruhusiwa?
Tumekupata.
Ndio.
Una swali lingine?
Swali lingine nauliza kwamba eti kwamba kama hujaswali saa 7,
Naam.
hujaswali adhuhuri na alasiri
Punguza sauti ya TV Aisha.
na magharibi, unaruhusiwa katika kuswali isha ukaziunganisha zote?
Una swali lingine?
Hapana.
Na ni Aisha huyo kutoka Dodoma na maswali yake mawili ambayo ameyaulizia kwa siku hii ya leo. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Halo.
Mtazamaji, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kheri.
Tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Hamza Amadi toka Chato.
Hamza Hamadi kutoka Chato.
Kutoka Chato.
Karibu Hamza, Chato.
Naam, naam. Mimi na swali langu.
Naam.
Swali langu naomba kufahamu kitu ushia.
Aha.
Sasa naangalia hapa
Ndio.
Shia na Usuni.
Ndio.
Ndilo swali langu ambalo naomba munisaidie.
Aha. Ah, inshallah. Naam. Sikupata Hamza Hamadi kutoka Chato. Naam, ni huyo ni Hamza Hamadi huyo kutoka Chato, ni nchini Tanzania. Chato ipo katika nchi ya Tanzania hii, na ni maeneo ambayo Rais wa Tanzania Mheshimiwa John Magufuli amezaliwa katika maeneo ya huko Chato huko. Ni uliza ujibiwe, uliza ujibiwe, na tunaendelea kupokea simu zenu kwa ajili ya masuala yenu ili tuwapatie ufumbuzi wa majibu mbalimbali ambayo yanastahiki kujibiwa kulingana na masuala hayo ambayo mmeyaulizia. Ni kipindi chenu hichi ambacho kinakujia kila siku za Jumatano, siku za Jumamosi na vile vile siku za Jumapili, siku tatu kwa wiki, ni masaa matatu haya kamili kuanzia saa 3 ya usiku hadi pale inapotimu saa 4 kamili ya usiku. Saa moja moja hili kwa masaa matatu kwa wiki, inakuwa ni kipindi cha maswali yako moja kwa moja, unapiga simu na kusajiliwa swali lako na hatimaye kupata jibu hapa hapa ndani ya kipindi chako cha Uliza Ujibiwe. Tupigie kupitia nambari za simu ambazo zinatokeza kwenye runinga yako. Tupigie kupitia nambari hizo. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Panga au siku za Ramadhani watu tunaenda na panga.
Mtazamaji, salamu alaykum. Mtazamaji, salamu alaykum.
Wa salam.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Ramadhani alitoka Singida.
Naam, Ramadhani kutoka Singida. Karibu.
Eti nauliza naneli katika naneli maiti wa kike kuna majamvi mangapi?
Nini?
Majamvi mangapi katika maiti wa kike yanatumika?
Majamvi mangapi? Aha, kwenye sanda sio?
Ndio.
Aha. Una swali lingine?
Hamna, alikuwa tutafute mengine.
Asante.
Sasa.
Naam, huyu anaulizia majamvi mangapi kwa maiti wa kike pale ambapo anakuwa anavishwa sanda, itakiwa itumike majamvi mangapi kwenye kumsitiri mwanamke huyu. Mwanamke ni majamvi mangapi ambayo yanaweza kutumika? Ni Ramadhani huyo kutoka Singida. Mwendelezo wa simu zenu kwenye kipindi chenu cha Uliza Ujibiwe. Muda wetu unasonga mbele, unasonga mbele sana. Kwa hiyo ni fursa hiyo kutumia wewe ili kupiga simu yako kutatua swali lako au kuulizia swali lako ambalo lina kutatiza, nasi tuweze kulijibu hapa kupitia kipindi chako cha Uliza Ujibiwe. Nambari za simu ni hizo ambazo unazoziona hapo kupitia runinga yako. Unatupigia moja kwa moja kwenye namba hizo, lakini vile vile unaweza kutumia mtandao wa WhatsApp kutupigia, hasa kwa wale ndugu zetu ambao wako nje ya Tanzania.
Kwa sababu namba tunayotumia hapo ni ya Kitanzania. Kwa hiyo ukiwa nje ya Tanzania wakati mwingine inaweza ikakuia vigumu kutupigia moja kwa moja, gharama zinaweza zikawa ni kubwa. Lakini ukitumia na taaluma hii ya kisasa hii kwenye mtandao huo wa WhatsApp, basi gharama zinapungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo unaweza kutumia njia hiyo ya kutupigia simu kwa nambari hiyo hiyo ambayo inayotokeza hapo. Unaweza kutupigia nasi tukapokea simu yako kupitia njia hiyo ya WhatsApp na hatimaye vile vile tukasajili swali lako na kisha kulijibu swala hilo. Kipindi ni Uliza Ujibiwe, Uliza Ujibiwe, ambacho kinakujia wakati kama huu kuanzia saa 3 kamili za usiku hadi pale inapotimu saa 4 kamili ya usiku. Ni Africa TV ndiyo ambayo inakufikia hapo ulipo, inakufikia hapo ulipo, na jitihada zetu na malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunamfikia kila mtu ambaye anazungumza lugha hii ya Kiswahili popote pale alipo ulimwenguni. Hilo ndio lengo ambalo tunaliazimia, kwamba tufike wakati ambapo kwamba kila anayezungumza lugha ya Kiswahili basi anafikiwa na Africa TV 2 ili afaidike na yale yaliyomo ndani ya Africa TV 2. Nawe mtazamaji unakuwa na fursa ya kuchangia kulifanikisha hilo la kuhakikisha kwamba tunawafikia wote hawa wanaozungumza lugha ya Kiswahili ili waweze kufaidika na yale yanayopatikana katika Africa TV2. Uelewa kwamba unapokuwa na wewe ni sababu ya kufanikisha hilo la kumfikia mtu, akaweza mtu huyo kuweza kupiga simu yake naye akauliza swali, akajibiwa swali lake, akafaidika nalo, akalifanyia kazi, na wewe ikawa umechangia kwa njia moja au nyingine, basi kufanya hivyo inakuwa wewe umejiwekea hazina kubwa kwa ajili ya akhira. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum.
Salamu alaikum wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Thubeti kutoka Kenya.
Naam, Subeiti kutoka Kenya. Karibu Subeiti.
Swali langu lasema
Naam.
hukumu ya msabaka,
Subeiti,
hukumu almusabaqa katika Kiislamu,
hukumu
hukumu ya msabaka ambayo kwamba yafanyike kila mwaka katika nchi tofauti tofauti, hukumu almusabaqa,
musabaka nini wa Qur'ani, sio?
musabaqat alquran.
Aha. Una swali lingine?
Naam, naam. La, hilo peke yake tu. Jazakumullah khair.
Asante. Karibu sana. Tusubiri inshallah utapata jibu lake inshallah. Naam, ni Subeiti huyu kutoka Kenya, naye alikuwa anataka kujua tu hukumu ya musabaka, hukumu ya mashindano yanayofanyika maeneo mbalimbali ya mashindano ya kuhifadhi Qur'ani yanayofanyika maeneo mbalimbali ulimwenguni kila mwaka, tukikumbuka kwamba Tanzania ni katika nchi ambazo zinaandaa mashindano makubwa sana ya Qur'ani Afrika bali na ulimwenguni kwa ujumla. Ni katika nchi ambazo zimekuwa zikiandaa mashindano makubwa sana ya mashindano ya Qur'an. Kwa hiyo hilo nalo analiulizia ndugu yetu Subeiti. Inshallah subhanahu wa ta'ala, nadhani tutosheke na masuala haya ambayo kwa siku ya leo haya yameuliziwa, na tupate mapumziko mafupi, hatimaye turudi kuyajibu masuala yenu.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe. Ni TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Africa TV. Africa TV ni kiriri cha kheri. Africa TV ni mimbari ya kheri. Africa TV yatosha kuwa ni majlis ya kheri na ya kumtaja Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Toeni wallahi kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala, na mtakwenda kukikuta kimekuwa ni bora na bora na bora zaidi. Kile ambacho tunakitumia katika matumizi yetu ya kawaida kimetupita, lakini wallahi unayoitumbukiza katika kuendesha Africa TV, dawa ikaendelea, Qur'ani ikasomwa, watu wakajitahidi na wao kuweza kuzalisha vipindi vilivyokuwa bora, utakwenda kukikuta mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Allah Allah, usije ukawa umepata hasara na ukatamani uweze kurejeshwa tena ili uweze kutoa sadaka yako, wakati huo tena haitoweza kukunufaisha chochote, itakuwa tayari muda umeshaweza kukupita. Unaweza ukaichangia Africa TV kwa sadaka yako ambalo ndio tunaloliona lina bora zaidi, lakini pia sadaka unaweza ukaigeuza tena upande wa pili kwa njia ya matangazo, pamoja na kuwa unatoa matangazo, lakini ni kuweza kuichangia Africa TV, kituo cha kheri. Ndugu yangu, nakuomba, asaluka billah, nakuomba kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, toa sadaka yako, na wallahi na apa, wallahi utaenda kuikuta mbele ya Mwenyezi Mungu ni bora, ni bora zaidi. Wabillahi tawfiq.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Mtazamaji wa Africa TV, kwa mara nyingine tena tunakukaribisha tena kwa mara nyingine kwenye sehemu yetu ya pili ya kipindi chetu cha Uliza Ujibiwe. Sehemu hii sasa ni ya kuyapitia yale maswala yenu ili tuweze kuyapatia majibu. Kwa siku ya leo tulifunguliwa na Ukhti Mariam kutoka Mwanza. Anauliza swali lake la kwanza kwamba mwanamume anapomwambia mke wake kwamba nimechoka kuishi na wewe, je, hii ni talaka? Tunasema kwamba mujaradi kusema tu tamko hilo kwamba nimechoka kuishi na wewe haitozingatiwa ni talaka, lakini anapolirudia, anapolitamka neno hilo ni vizuri tukamuuliza huyu mwanamume, nini unachokikusudia unaposema kwamba umechoka kuishi na mimi? Yule mwanamke aulize hilo, au ndugu wa mwanamke atakapolisikia hilo wamuulize kwamba unachokikusudia nini unaposema kwamba nimechoka kuishi na wewe, ili atoe ufafanuzi nini anachokikusudia. Akikusudia talaka itakuwa ni talaka, lakini maneno hayo iwapo kwamba hajakusudia talaka hayatozingatiwa kwamba ni talaka. Kwa hiyo ni maneno ambayo hayawezi kuwa talaka isipokuwa amekusudia kuwa ni talaka. Swali lake la pili ameniulizia Ukhti Mariam vile vile kwamba eti mtoto ambaye mama hakumnyonyesha miaka miwili kamili, akamnyonyesha mwaka mmoja na nusu, mwaka mmoja na miezi kadhaa, na baadaye akamwachisha kwa sababu yoyote ile, je, inatakikana kwamba anapokuwa mkubwa amlipe mtoto huyu kwa kumpa kitu cha thamani au fedha kwa sababu ya huo muda wake ambao hakumnyonyesha? Tunajua hapana, hakuna ulazima huo, hakuna ulazima huo, wala hatusemi kwamba inatakikana kufanyika hivyo. Tumeambiwa kwamba mtoto ananyonyeshwa miaka miwili kwa yule ambaye anataka kukamilisha miaka miwili. Ambaye hakutaka kukamilisha miaka miwili kwa sababu moja au nyingine, basi hatawajibika na kulipa eti miezi ambayo labda hakumnyonyesha mtoto kati ya miezi hiyo, miezi hiyo ya miaka hiyo miwili. Juma Haji kutoka Zanzibar, na Zanzibar kuna msiba, kumetokea msiba mkubwa kabisa. Mmoja wa watu mashuhuri na ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais Maalim Seif Sharif Hamadi, tumetangaziwa kufariki dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamehe makosa na mapungufu yake na muingize katika rehema yake na ampe kauli thabiti. Juma Haji kutoka Zanzibar anaulizia kwamba tunapochukua maiti kutoka msikitini kwenda makaburini, je, tulete dhikri au tukae kimya?
Hili ndio swali lake ambalo analiulizia. Tunajibu Juma Haji na watazamaji wetu wote kwa ujumla kwamba maiti anapochukuliwa sawa ni kutoka msikitini kwenda makaburini au kutoka nyumbani kwenda makaburini. So maiti anaweza akaswaliwa msikitini, anaweza akaswaliwa nje ya msikiti. Anapochukuliwa labda kutoka nyumbani kupelekwa sehemu ya kusalia, ima ni msikitini au eneo la kusalia, mote humo kinachotakikana ni kusikilizana, kitawale kimya, kitawale kimya, kitawale kwa kutafakari hichi kifo na hatima ya hichi kifo. Hichi kikubwa ndicho ambacho kwamba kinatakiwa kiwe ni chenye kutawala. Kimya kinatakiwa kiwe kimetawala, kusiletwe dhikri au maneno mengine yoyote yale. Kama mtu ataleta dhikri, basi alete dhikri kimya kimya, yeye mwenyewe tu, yeye mwenyewe, kila mmoja ajisikie yeye mwenyewe. Na vile vile watu wasipige maneno, wasitoe sauti za watu, kwa sababu leo hii unakuta kwamba kunapochukuliwa, kunakobebwa jeneza, hii ni ibada jamani, ni ibada, na ni ibada ina fadhila kubwa sana, ina thawabu nyingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba mtu ambaye atakayeshuhudia jeneza hadi kusaliwa anapata qirat, na akishuhudia jeneza hadi kusaliwa na hatimaye kuzikwa, basi anapata qirati mbili. Akaulizwa qirati, akasema ni kama vile mlima Uhud. Ni sababu nyingi sana hizi ambazo inapaswa kwamba kila mmoja wetu azipupie. Sasa katika kuziendea hii ibada hii, tuiendee kiutaratibu. Si wakati huu wa kupiga kelele kwa dhikri, si wakati huu wa kupiga kelele kwa mazungumzo mbalimbali. Mara nyingi sana kwenye misiba hii watu ndio wanakutana, watu ndio wanafanya hivi. Tujitahidi sana kuhakikisha kwamba tunabakia katika sauti ya chini sana, na unapoleta dhikri basi unaleta dhikri ya kujisikia wewe mwenyewe na kutafakari juu ya hichi kifo ambacho ndugu yetu ambaye tunamzika kimemfikia leo au kesho au baada ya kesho, na wewe kitakufikia. Hili ndilo ambalo la kuzingatia sana wakati wa kusindikiza jeneza. Kwa hiyo tusinyanyue sauti zozote zile. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kusindikizwa jeneza kwa sauti au kwa moto. Tusifanye hivyo. Tusindikize kimya kimya na tusitoe sauti yoyote. Kama ni dhikri, kila mtu alete kwa sauti ya chini, yeye akijisikia yeye mwenyewe. Muhammad Abdallah kutoka Kenya anaulizia kwamba mtu ambaye amechukua udhu akasali lakini baadaye akalala kifudifudi, je, udhu wake unatenguka? Tunajibu kwa kusema kwamba ikiwa kama tulivyomuulizia kwamba si kulala kwa maana kwamba kupatwa na usingizi kuto kujielewa, la, ni kulala kwamba kujinyoosha, tunasema wanasema Kiswahili kujinyoosha, akajinyoosha kifudifudi. Je, kunyanyetengua udhu? Tunasema kwamba udhu hautenguki kwa mujaradi wa kukaa mkao wa kulala, sawa ni kifudifudi au mkao mwingine yoyote. Ingawa vile vile kifudifudi ni kulalia tumbo. Kulalia tumbo ni mlalo ambao haupendezeshi sana. Huo ni vizuri mtu asipendelee kulala kifudifudi, kulalia tumbo hivi asipendelee, asilalie ubavu au alalie mgongo, lakini asipendelee sana mtu kulalia tumbo lake. Lakini wapo kwamba itakuwa amefanya hivyo, basi hiyo si sababu ya kutengukwa na udhu, isipokuwa labda kama atakuwa kabisa usingizi ukamchukua na akapotewa na ufahamu, hapo udhu utatenguka kwa sababu hiyo ya kupatwa na usingizi. Lakini mujaradi wa kukaa mkao huo, basi udhu wa mtu utabakia upo. Swali lingine vile vile ameulizia Muhammad Abdullah kwamba mtu mwenye janaba akachukua maji takriban kama lita 5 hivi kwenye dumu la lita 5, lakini akatumia kwa ajili ya kujitayarishia janaba, lakini baadaye maji mengine yakabaki. Je, haya maji yaliyobaki anaweza kuchukulia udhu? Tunajibu kusema naam, hakuna tatizo lolote kwa hayo maji ambayo hajayatumia kwa kuoshea janaba. Aliyotumia ni yale ambayo ametumia, lakini amebaki hayo, anaweza kuchukulia udhu, anaweza kuchukulia udhu insha Allah subhanahu wa ta'ala. Sare kutoka Zanzibar anauliza yeye, kwa nini tunaruhusu wanawake kupiga simu na sio kutuma SMS? Na kama vile Salehe ni swali, lakini kama vile anatoa mapendekezo. Lakini tunasema kwamba hakuna sababu kwa nini sisi mwanamke tusimpe fursa na yeye akaelezea lile ambalo analotaka kuliulizia. Kama ambavyo hatumwambii mwanamume atume SMS, hatumwambii vile vile mwanamke atume SMS, kwa sababu mpaka hapo hatuoni kinacho Kufanya kwamba kwa nini mwanamke asiweze kupiga simu. Tunazokataza mwanamke, sauti ya mwanamke kisahihi, si utupu sauti ya mwanamke, si tupu sauti ya mwanamke, isipokuwa kama mwanamke atalegeza sauti, ndilo jambo ambalo kwamba limekatazwa. Asilegeze sauti kiasi ambacho inaweza sauti hiyo ikamuathiri yule ambaye mwenye maradhi. Lakini ikiwa atazungumza uzungumzaji wake wa kawaida hakuna tatizo. Masahaba sahabiyati ridwanullahi alaihim wakizungumza mbele ya Mtume na mbele ya masahaba ridwanullahi alaihim bila kuwa na kizuizi chochote. Hadi wengine wakaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekaa na masahaba wakajadiliana nao, wakazungumza nao, wakamhoji, wakamuuliza na wakajibiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuwa akitumia ishara au vitu vingine. Kwa hiyo hatuoni sababu ya kwa nini kwamba tumlazimishe mwanamke kwamba mwanamke atume SMS na mwanamume ndiyo apige simu. Wote wana haki ya kupiga simu, hakuna kizuizi cha kufanya hivyo insha Allah subhanahu wa ta'ala. Aisha kutoka Dodoma anaulizia kwamba mtu ambaye ana matatizo ya kimashetani, je, anaweza kuchinja mbuzi ili wale Waislamu? Je, hili linaruhusiwa? Tunajibu kwa kusema kwamba ikiwa kuchinja huko ni kwa ajili ya kujikurubisha kwa hao mashetani, hii ni shirki, bali inakwenda kwenye shirki kubwa ambayo inaweza ikamtoa mtu katika Uislamu. Kwa hiyo tuchukue tahadhari. Swala la kuchinja, kujikurubisha kwa kuchinja ni swala ambalo halipaswi kufanya isipokuwa ni kumfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pekee. Fasalli li rabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako peke yako na uchinje kwa ajili ya Mola wako peke yake. Sali kwa ajili ya Mola wako peke yake na uchinje vile vile kwa ajili ya Mola wako peke yake. Kwa hiyo tusijikurubishe, hata sio mbuzi, hata nzi usijikurubishe kwa shetani, hata kwa nzi usikurubishe kwa shetani, hata kwa nzi. Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa mtihani, jitahidi kutumikia mtihani huo kwa kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuchukua kila aina ya sababu ambayo inakubalika kisheria, lakini isikupelekee sasa baada ya hapo kujikurubisha kwa shetani kwa kuchinja mbuzi, kuchinja kuku, kuchinja vitu chingi Mungu mzima unaambiwa kwamba uchinje. Hizi ni aina ya ushirikina, na bali wa aina hiyo unakwenda kwenye ushirikina ambao ni ushirikina mkubwa, ushirikina ambao unaweza kumtoa mtu ndani ya Uislamu. Unamtoa mtu ndani ya Uislamu ushirikina wa namna kama hiyo. Kwa hiyo tuepuke masuala haya ambayo hushawishiwa sana na waganga ambao hutumia ushirikina katika tiba zao. Anaulizia vile vile mtu ambaye hakusali adhuhuri na alasiri, je, anaweza kuziunganisha wakati wa isha? Tunajibu kwa kusema, ndugu zangu katika imani, swala la sala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Sala kwa muumini ni ibada ambayo imewekewa wakati maalum. Sala imewekewa wakati maalum. Kila sala ina wakati wake, na haitakikani sala itolewe kwenye wakati wake, haitakikani. Sala inaweza kutoka kwenye wakati wake kwa mtu kusahau au mtu kupatwa na usingizi. Hivi ndivyo vitu ambavyo kwamba vinaweza kumfanya mtu kisheria ikakubalika sala kusaliwa wakati ambao nje ya wakati wake, au zile sala ambazo zinaruhusiwa kukusanywa kati ya moja ya nyakati za sala wa sala mbili. Lakini haitakikani kwamba mtu awe anaacha kusali kwa kutarajia kwamba atakuja kuzikusanya muda fulani. Huu ni utovu wa kutokuheshimu maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuchukue tahadhari kwamba tusitoe sala kwenye nyakati zake, tusitoe sala kwenye nyakati zake. Ikitokea kwamba mtu imetokea dharura ambayo kwamba dharura hiyo inakubalika kisheria, basi anaweza kuzisali wakati ule ambao atakaokuwa amekumbuka, au wakati ambapo atakuwa ameamka kutoka kwenye usingizi, lakini asikusanye akaja akazisali sala hizo kwenye wakati fulani ambao anaokusudia yeye. Hamza kutoka Chato, yeye anataka kujua kwamba ushia ni nini. Najibu kusema kwamba ushia ni itikadi. Ushia ni itikadi ambayo itikadi hii inajinasibisha na Uislamu. Inajinasibisha na Uislamu, na msingi wake huu umejengeka juu ya pale ilipotokea fitna ya kuuawa Saidina Uthman radhiyallahu anhu, Radhiallahu anhu. Alipouawa Saidina Uthman, kukatokea watu ambao kwamba waliosababisha waliomuua Saidina Uthman, na baadaye ikatokea kutawala kuwa kiongozi Saidina Ali radhiallahu anhu. Hapa sasa kukawa kuna fitna katika anza fitna na mgongano kati ya makundi ya Kiislamu. Sasa hapa ndio pakatokeza na kuchimbuka makundi na harakati mbalimbali. Harakati hizo zilikuwa na misingi tofauti tofauti. Kuna harakati ambazo zilikuwa ni misingi ya kiitikadi na kuna harakati ambazo zilisukumwa na msingi wa kisiasa. Sasa Ushia msingi wake ulikuwa umejengeka kwenye msingi, kwenye eneo la kwamba kuona kujengeka kwamba msingi wa kujenga kwamba Saidina Ali ni mtu mbora. Ubora wa Saidina Ali ukaanzia hapo, na ukenda baadaye ikawa hii nadharia ikakua, baadaye ikafika mahala ambapo sasa kwamba kuonesha kwamba walikuwa wako ambao wanaitakidi kwamba Saidina Ali ni mbora kuliko Saidina, alikuwa mbora kuliko Saidina Uthman. Wako ambao vile vile wakaenda mbali zaidi wakaona kwamba alikuwa ni mbora kuliko Saidina Uthman na Saidina Omar, na wako ambao wakafika mahali wanaitakidi mpaka kusema kwamba ni mbora kuliko Saidina Uthman na Saidina Abubakari na Saidina Omar na Saidina Abubakar radhiallahu anhu, bali ni mbora kuliko masahaba zote. Wako wakaenda katika itikadi hizo, lakini baadaye wakaenda mbali zaidi wakafika mahala ambapo wako ambao sasa baada ya kuona huo ubora tu, wengine sasa akaona kwamba wale ambao waliomtangulia kwenye utawala Saidina Ali, basi wote hawa ni makafiri au ni madhalim. Baadaye wakawakusanya tena masahaba takriban wote wakawakufurisha, na wengine wakawakufurisha masahaba wote, wakabakia na takriban masahaba saba, au wengine wakaona kwamba masahaba wanne ndio ambao walibaki katika imani na wengine wote walirtad. Hii ni mtazamo wa Kishia. Baadaye kwa sababu hawa tunasema kwamba kwa msingi huo wakagawanyika katika makundi mbalimbali. Kwa hiyo wako ambao walikwenda vile vile wakafika mahala wengine wakawa wanaitakidi kwamba Saidina Ali alistahiki kwa mtume. Wakenda baadhi wakaona kwamba bali utume hasa ulikuwa ni kwake Saidina Ali, Jibril alikosea akampa Saidina Muhammad. Wako ambao walikwenda mbali zaidi wakafika mahala mpaka itikadi yao kwa Saidina Ali ikawa ni kama vile itikadi ya Manasara wa Kristo kwa Saidina Isa alayhi salam. Wako aina mbali mbali mashia. Kwa hiyo hawa ni watu ambao kwamba wana matatizo katika itikadi. Sasa itikadi zao hizo zina utofauti. Wako ambao wanabaki kwamba ni watu ambao mubtadaa kwa kuwa na baadhi ya itikadi kama ali kuona kwamba Saidina Uthmani, Saidina Ali ni mbora kuliko masahaba. Wakiwa wakibaki hivyo, tunasema kwamba hawana matatizo ya kiitikadi na wanachokifikiria ni uzushi. Huu ni uzushi. Lakini wale ambao wanafika mpaka ambao wakija na itikadi za kwamba wakiwa na wasiwasi na Qur'ani, wakiwa na wasiwasi na kuwakufurisha masahaba ridwanullahi alaihim wote isipokuwa wanne tu, hawa sasa wanaelekea katika ukafiri wa moja kwa moja. Kwa hiyo hawa ndio mashia na itikadi zao nyingi zimejengeka huko kwa msingi wa kusema kwamba wao wanawapendelea Ahlul-Bait, lakini wanachozungumzia ni kunasibisha Saidina Ali na itikadi ambazo wala Saidina Ali mwenyewe hakuwa nazo. Hili ndio ambalo tunaweza kusema. Ramadhani kutoka Singida anaulizia kwamba mwanamke wakati wa kuzikwa anavishwa majamvi mangapi ya sanda? Tunajibu kwa kusema kwamba asili kinachotakikana hasa kinachotakikana ni kusitirika mwana maiti, ni kusitiriwa. Kwa hiyo kinachotosheleza cha kidogo kinachotosheleza ni kupatikana nguo inaweza kumstiri mwanamme au mwanamke. Lakini baada ya hapo sasa wakaenda wanachuoni kuzungumzia ukamilifu. Wakaona kwamba wanachuoni ukamilifu wa sanda ya mwanamme ni majamvi matatu kwa maana vipande vitatu vya nguo ambavyo anakuwa anafunikwa, cha kwanza, cha pili na cha tatu. Hivi inakuwa vinamstiri vizuri zaidi. Lakini wakasema kwamba mwanamke kinatakikana kwamba apatikane majamvi mawili, hilo ulio bora na ukamilifu wake, majamvi mawili, lakini vile vile iweze kupatikana wanaita nini, sketi, gwaguro la chini, ili vile vile iweze kupatikana kanzu pamoja na kilemba.
Hii wanaita nini hii ya kuteremshia kutoka kwenye kichwa. Hivi vinatengenezwa vipande pande hivi, hivi kama ni ndio sehemu ya tatu kwa mwanamke, sehemu ya tatu kwa mwanamke. Kwa hiyo hupendelea kwamba yawe ni mwanamke yawe ni majamvi mawili pamoja na hizi vipande vya ziada, ambapo kimoja cha chini, kimoja cha kutoka hapa kuteremka na kimoja ambacho kinakuja katika uso na kichwa chake. Hupendelea hivyo kwa mwanamke. Lakini iwapo kwamba atafanyiwa majamvi matatu, vile vile na hakuna tatizo lolote. Iwapo kwamba itakuwa ni majamvi mawili, inachotakikana kwamba kikubwa zaidi ni kusitirika. Ukamilifu ukipatikana huo, basi utakuwa ni bora zaidi. Na Subait kutoka Kenya yeye ametukamilishia kwa kuulizia swala hukumu ya musabaka wa Qur'ani, mashindano ya Qur'ani. Tunajibu kwa kusema kwamba Subait ndugu yetu na wasikilizaji na watazamaji wetu kwa ujumla, mashindano ya Qur'ani yanayotumika haya si lengo lenyewe, si lengo, lakini hii zinaitwa kwamba ni nyenzo, ni wasila wa kuhamasisha vijana kuhifadhi Qur'ani. Kwa hiyo kikawaida sisi tunasema kwamba wasail zina hukumu ya makasid. Kusudio ni kuhifadhi Qur'ani. Kwa hiyo maadamu kusudio ni wa kuhamasisha watoto kuhifadhi Qur'ani, hukumu ya kuwahamasisha ndio hukumu ambayo inakuja kwenye wasila unaopelekea kwenye kuhamasisha. Kwa hiyo inabaki kwamba ni jambo ambalo kwamba ni mubaha, bali ni jambo ambalo tunaweza kusema kwa kupendezesha, kwa sababu linafika mahala kulifanya kwamba iwe ni kichocheo cha vijana wengi kuweza kuhifadhi Qur'ani insha Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndilo ambalo tunaweza kujibu Subeiti na ndugu zetu wengine wote walioulizia. Nafahamishwa hapa kwamba muda wetu nao umekamilika, na alhamdulillah tunasema kwamba maswali pia tumekamilisha kuyajibu maswala yote tokea la Ukhti Mariam wa mwanzo kutoka Mwanza na vile vile ndugu yetu Subeiti kutoka Kenya. Tunamwomba Allah subhanahu atukutanishe katika vipindi vingine vya Uliza Ujibiwe na vipindi vingine vinavyoendeshwa na Africa TV insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka wakati mwingine tena, ni ndugu yenu Ibrahim Ghulamu nikukuageni kukusema subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Uliza